Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa amma ba'd. Akhwatal iman wal Islam, awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi wattaqullaha wa ati'uhu wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Ama leo tupo chungu cha tatu cha Ramadhani Al-Karim. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie saumu makabuli, lakini pia tunamuomba atupe uwezo wa kupata iftari ili kuzistarehesha saumu zetu. Humu humu nikazie baadhi ya fadhail za saumu. Miongoni mwa fadhila za saumu, basi tumehusiwa mtu ampunguzie kazi mfanyakazi wake. Mtu ampunguzie kazi mfanyakazi wake, hili ni jambo la kheri sana, anapata ujira. Huyo ni mfanyakazi wake, mke wake ndo zaidi. Hata mke wako msaidie shughuli ndogo ndogo za hapa na pale, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ramadhani inahitaji ukweli, tuwe wa kweli. Ramadhani inahitaji uaminifu, tuwe waaminifu. Ramadhani inahitajika mtu kujitahidi katika matendo ya kheri, lakini pia tusisahau kujiombea dua sisi wenyewe. Lakini Ramadhani inatuonya kuhusiana na uongo. Man lam yada qawlu zur wal amalu bihi, yule ambaye hajajizuia na maneno ya uongo na vitendo vya kijahilia kama hivyo, falaisa ala Allahi, basi Mwenyezi Mungu hatakuwa na haja na huyo mtu kuacha kula kwake, kunywa kwake, shahwa zake. Bimaana uongo unaharibu saum, an-nadhar bishahwati, kutizama kwa matamanizi, pia vile vile kuna haribu as-saumu. Lakini pia atakapokuwa mmoja wenu amefunga asikasirike, asikasirike. As-saim amezuiliwa kughadhibika, ghadhab. Ajitahidi sana mtu asikasirike, asipige makelele, asipaniki. Lakini pia fa insabahu ahadun au qatalahu, akitusiwa na mtu au akipigwa, basi naye asitusi au asipigane hali ya kuwa amefunga. Faliyaqul, aseme inni saimun, inni saimun, aseme ndugu yangu mimi nimefunga. Haya ni mafundisho ya saumu, lakini haimaanishi kwamba amwambie wacha nikiftari baadaye utaona habari yake. Hivyo hili linatufunza watoto pia ni wakosa, basi watoto pia haipendezi kuwachapa ule mchana wa Ramadhani. Tuwasubiri mpaka tukiftari watoto, ili watoto nao waionje rehma ya Ramadhani, waone mzee kabadilika baada ya kuingia Ramadhani karimu. Angalau usiku soma adili ni kitu muhimu. Utamsogelea, utamwambia sasa, unakumbuka mama ulifanya nini? Nakumbuka mwanangu mchana ulifanya nini? Ukamfinya hapo kidogo baada ya kuftari. Lakini mchana tusiwapige watoto, tusiwakaripie watoto, ili nao waione rehma ya Ramadhani karimu. Ramadhani ni mwezi wa kheri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoaji, kana ajwad nnas, ni mtoaji sana. Lakini mwezi huu alikuwa akizidi kufunguka mikono yake. Kwa hiyo na sisi tufuturishane, tukirimiane, tunyweshane, tupeane, wallahi itakuwa ni jaza kubwa. Hata yule mtu ambaye hana futari asijihisi kakosa futari. Tumlishe. Hii ni kheri kubwa sana kwa ajili ya Ramadhani karimu. Na kubwa zaidi pia tusameheane. Tusameheane pale ambapo tunateleza kibinadamu. La mwisho ndugu zangu watizamaji au wasikilizaji, pia kliniki yetu ya Sunnati Saidaliyatu Rahman, vile vile mbele yake bado tunakutangazieni na kukuelezeni na kukufahamisheni kurudi katika kitabu cha Allah na suna zake upande wa tiba za kisunna. Tiba zetu za kisunna ni tiba ambazo hazina mashaka, zimetajwa katika vitabu vyetu viwili au vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani ni shifa na ikataja na vitu vingine shifa kama asali, na sisi tunazo dawa zinazotengenezwa na asali. Mbali ya kuwa kwamba watu wanajua asali ni dawa, lakini sisi tumeihakikisha zaidi uthibitisho wake kupitia Al-Qur'ani Al-Karim. Lakini kitabu chetu cha pili, Ahadith An-Nabawi Ash-Sharifa, hadithi za mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallama, zimeeleza dawa nyingi sana, zimeeleza khardali, zimeeleza haba sauda, zimeeleza mshubiri, lakini zimeeleza tangawizi, zimeeleza vitu kadha wa kadha. Lakini pia tuna maelezo pia ya wanawachuoni ambao wanawachuoni hapo ndo wameeleza mambo mengi kabisa katika masala ya tiba. Lakini jambo la pili, kila ardhi ina kheri zake. Hata katika ardhi yetu tuna asili zetu, tuna asili za mababu, tunazo dawa za asili ambazo hizi unazikuta hazikutajwa ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna, za asili, lakini zinakubalika kwa sababu Uislamu tabia yake haukatai culture, tamaduni, mila na desturi ambazo watu wanazo, ikiwa zile mila na desturi haziharamishi ma ahallahu Allahu, la yuharrimu ma ahallahu Allahu, haziharamishi aliyoyahalalisha Mungu, wala hazihalalishi aliyoyaharamisha Mungu. Ikiwa hazivurugi utaratibu wa kidini, basi zinakuwa ni jaizun, zinafaa. Wa aslul ashya ibaha, na asili ya vitu kifikihi ni halali, labda pale vitakapokuwa na madhara sasa havifai. Kwa sababu Ramadhani tumesema mtu apunguziwe kazi, basi na mimi nijipunguzie kazi kubabadua, sijui dawa hii inatengenezwa na hiki na hiki. Niseme tu kwa kifupi sana na utosheke kwalo. Tuna dawa nyumbani tulieleza utengenezaji wake kama sehemu ya taaluma. Leo sitoeleza isipokuwa nitaeleza fawaida zake. Tuna dawa moja inaitwa Idhama, dawa ya pili inaitwa Tarakia, dawa ya tatu inaitwa Jawarihia. Naomba nikubebee juu ndugu yangu mtizamaji. Dawa hizi tuseme alhamdulillahi rabbil alamina kupata formula hizi pamoja na hii. Hizi dawa hizi, hii dawa hii kazi yake kubwa, hii dawa ina mti unaitwa mtamba. Kuna matatizo siku hizi, hata jana nimekutana na al-akh rafiki yangu kipenzi, siku nyingi sijaonana naye, karibia miaka miwili, kumbe alikuwa ndani tu aumwa, na alichokuwa akiumwa ni tatizo ambalo linatibiwa na dawa hii, na dawa hii inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Ni vizuri tufurahi, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha sisi kutengeza vitu kama hivi. Leo nilipita pahala na ndugu yetu, shekhe wetu, mzee wetu Sheikh Saimu Gwao. Nilipita naye pahala pembezoni mwa Masjidi Mtoro, pembezoni. Kupita pahala hapo tukakutana na bwana mmoja, basi akatusalimia na aka-appreciate kazi tunaoifanya katika dawa. Aka-appreciate, akasema, shekhe, watu kutoka Burundi, kutoka Kongo wanakuja sana hapa kwangu wakihitaji dawa zako, kwamba ziko wapi hapa dawa za Sheikh Othman Michael? Kwa sababu watu wametumia, wamepata faida. Kwa hiyo naomba tuzungumze, ikibidi na hapa zipatikane. Nikamwambia inshallah tutazungumza, kwa sababu nipo barabarani, tuna haraka. Tuna haraka, na haraka yenyewe tulikuwa tukifuata kikao hiki hapa. Kwa hiyo akasema watu pia wanakupenda sana. Watu wanakupenda sana, kukupenda kwa kiasi kikubwa. Nikamwambia alhamdulillah, Mungu awajalie katika yale ambayo wanaonidhania. Lakini pale nilikuwa sijamuelewa vizuri wananipendea nini watu hao. Naye akaonekana na furaha, lakini akasherehesha Sheikh Saimu Gwao tulipoondoka, Akasema wallahi shekhe, upande wa tiba umeuheshimisha sana, na watu wanachokupendea ni hicho, kwa sababu unawapa vitu vya ukweli na taban vinawasaidia. Ingekuwa ni mambo ya magumashi usingesikia sifa zote kama hizi. Binafsi nimefurahi. Sasa kufurahi kwangu kuna maana, kwa sababu nitazidi kujitutumua, kwa sababu nilijiwekea miko, kitu chochote ambacho bado sijakifanyia bahthi kitaalamu, utafiti, hakitibu hakisaidii kama sijakifanyia tafiti, ilikuwa sikiingizi hapa, hasa kwenye media au kwenye kituo changu. Lakini nikiona kitu hichi watu wanakubaliana nacho ni kizuri, basi na mimi najilipua kukitangaza. Kwa hiyo hizi narudia tu. Hii dawa hii, yule ndugu yangu alikuwa akiumwa sana, anasema na postcode hizi nini hizi pingili za mgongo, dhahar, mgongo umemuuma, na watu wengi pingili zimesagika kabisa, migongo inawauma mpaka mguu unawaka moto. Mwingine magoti, watu wa Mombasa wanaita maguu, wengi wanaumwa na maguu kama nini. Sasa wanapoumwa na maguu, basi mara nyingi sana dawa kama hizi ndo solution yake. Hizi dawa hizi, hii dawa inaitwa Idhama, ina mchanganyiko parachichi, huo mtamba na miti mingine, kwa sababu leo daftari langu naona haliko hapa, na kama nilivyokuambieni tupunguze kazi, sitoelezea. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya idhama, yenyewe inaitwa idhama, mifupa, yale matatizo ya mifupa, arthritis. Basi hii dawa inasaidia sana watu. Moja, ikiungana na dawa nyingine inaitwa ataraqi. Atarakia pia ni kwa ajili ya mifupa, dawa nzuri kweli kweli hii. Inapikwa pia na zaituni hii dawa hii, na ngano ndani yake na vitu kadhaa wa kadhaa. Lakini kuna dawa nyingine ya kuchua, kichwa kinauma au goti linauma au mafua, ni dawa nzuri sana hii, inaitwa jawarihia. Jawarihia ni viungo, jawarihi ni viungo, a'dha yani. Sasa hizi dawa ukiwa una problem hizo, walillahi alhamdu, za magoti magoti, mimi nitakushauri chukua zote hizi. Ukishachukua zote hizi, tawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matumizi yake, mtu yoyote anakunywa, mtoto mdogo, mjamzito, asiokuwa mjamzito, ni kukoroga tu kwenye kitu, lakini ukiiona utaona ina instruction ya Kizungu na Kiswahili jinsi ya kunywa, itakusaidia sana. Asante sana. Lakini dawa nyingine ni dawa ya maradhi makubwa kidogo, maradhi ya qalbun au qalbun maridh. Qalbun maridh ni maradhi ya moyo. Mara nyingine moyo unatundu, moyo umevimba, moyo mkubwa, moyo unauma au presha iko juu. Hizi dawa zinasaidia kushusha presha. Tatizo lolote la moyo zinasaidia kwa kiasi kikubwa, isipokuwa tu si za presha ya kushuka, ila ni presha iliyopanda kushushwa chini. Hizi dawa hizi zinasaidia. Kuna qalbun maridh ambao ndani yake kuna mchaichai, kuna mwegea, kuna asaumu. Unajua kitunguu saumu kinashusha presha, kinatibu moyo. Kuna vitu kadha wa kadhaa ndani yake vimo, inasaidia. Na hii ni formula ya pili, dawa nzuri sana hii, Majmua al-Qulube, ndani yake inatibu vizuri sana tatizo la moyo. Kwa hizi dawa nazo unywaji wake umeelekezwa, ukizipata haya matatizo. Ni dawa za suna zote tabane, ni dawa za maandiko, ni dawa ambazo baadhi yao zimetajwa na kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukaona mafundisho ya Mtume yasiruke hewani. Mtume tunamshukuru na tunamsalia kwa wingi kwa sababu ametuokoa, kwa sababu zishasaidia sana watu na zinaendelea kusaidia. Haina haja ya kuzificha, lazima jamii izidi kutambua. Mashehe wenzetu, walimu wenzetu, wanafunzi wenzetu, waumini wenzetu na Watanzania wenzetu, inshallah mrejee vitu hivi ambavyo thamani yake ni ndogo, sio ya kukukomoa mpaka uishiwe tena hela ya kodi kwa kununua dawa. Hizi dawa zetu hizi, hizi dawa zetu hizi.
Miti yake mingi hutoka Arabuni kwa sababu ni dawa za Kiarabu. Lakini sisi hatuendi Arabuni, zimejaa tele hapo Kariakoo. Alhamdulillah, wafanyabiashara wenye uwezo wanaleta huko na sisi twaenda chukua reja reja twazitengeneza sasa. Japo sisi tukinunua kwao, wao hawajui twatengeneza kitu gani, lakini sisi ndio twajua kitu hiki na kitu hiki ukifanya mambo mazuri. Na nyingine hazipo kwao, tunaingia porini, ile miti ambayo imeruhusiwa kukatwa inaonekana kama ni uchafu tu wa mazingira, lakini haikatazwi, basi tunazitengeneza dawa hizi. Alhamdulillah. Na zingine za kupanda kama vitunguu swaumu, kama tangawizi, ni mazao kama maparachichi haya. Basi kuna zingine huwezi kuzinunua Kariakoo, kwa sababu lazima hizi uziandae mwenyewe, basi nasi tunaziandaa wenyewe. Lakini kuna dawa nyingine ambayo dawa hii ni dawa ya sukari. Dawa hii ya sukari kwa kweli imechanganywa vitu vingi ambavyo vinaishusha sukari, vinaisaidia sana kongosho, walillahi alhamdu, ikiwemo mlonge. Mlonge pia ni dawa kubwa sana na unaota hovyo hovyo, lakini dawa kubwa ndani yake. Kwa hiyo iko mlonge, iko mdalasini, iko mjafari, iko vitu kadhaa ambavyo vina control sukari, na insha Allah kwa uwezo wa Mungu ukizingatia masharti ya vyakula, ukitumia na sababu kama hizi, unaweza ukanyanyua mikono. Tunajua athari ya sukari hasa kwa wanaume inapoteza heshima. Dawa ya mwisho ambayo hii dawa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa taufiki ya dawa hii hapa. Hii dawa inaitwa Alkidney. Dawa hii Alkidney inaenda pamoja na dawa inaitwa Akbadun. Ni dawa inaitwa Akbadun. So kupitia ahwali ya namna kama hii Alkidney, naomba nichukue fursa hii kwanza kumwombea dua mmoja kati ya walimu alionisomesha hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtengenezee huyu bwana mambo yake na mpe riziki yake kwa usahali na kwa uwepesi. Mpe riziki yake kwa usahali na kwa uwepesi. Huyu bwana alionipa hii dawa namshukuru kweli kweli. Hii ni dawa kwa ajili ya watu ambao matatizo ya figo. Figo imesababisha tumbo linajaa hivi. Tunajua matatizo ya figo ni matatizo makubwa sana. Basi huyu shekhe alikuja mpaka hapa nyumbani kwangu, anajua sana dawa na ni msomi pia wa kidunia na wa kidini. Allah amjalie kila la kheri. Basi aliniambia mtu mwenye figo kwanza atoleshe sumu mwilini, akachanganya mafuta Kusti Union na vitu kadhaa, ambayo haya ni mafuta mtu akinywa kwanza anatolesha sumu katika figo. Kitu cha pili, hii inaenda kuzitibu figo zake. Kuna mzee jina lake sijamshika, katika watu wengi alikuja tumbo kubwa. Hata nami nilikuwa naogopa hata kumpa dawa. Hii si ishakuwa hatari hii. Akasema tatizo lake ni figo. Basi nilimpa dawa hizi hapa. Allah akampa shifa. Kila leo analeta watu huyu mzee hapa, kila leo analeta watu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuipata hii dawa, inawasaidia sana watu wa figo. Lakini pamoja na dawa inaitwa Akbadun. Akbadun nayo ni dawa inasaidia figo, inasaidia vidonda vya tumbo, lakini na maini pia pamoja na bandama. Nafikiri nisisonge sana, nitumie nafasi hii kukushukuruni na kukuaseni subira juu ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inshallah namba zetu zinapita katika kioo cha simu. Tupigie ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, alafu utapata huduma hii. Lakini si huduma hii peke yake, pamoja na visomo vya arruqya shar'iyya dhidi ya majini wakorofi na uchawi na hasadi na kijicho na nuksi. Hivi navyo pia vile vile vinashughulikiwa, na hivi ndo vimechukua nafasi kubwa. Tunashughulika na maombi ya mchana maalum Tunashughulika na dua za usiku maalum kwa sababu ya matatizo kama mtu kupata kesi, mtu kutafuta baraka ya biashara, mtu kuweka ulinzi wa nyumba yake kwa adduau, lakini pia mtu kufanikiwa ahwali na mambo yake wama ashbaha dhalika, nafananiza na matatizo mfano wa hayo. Hizi nazo tunadili nazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua ni jambo kubwa, hasatan mwezi kama huu wa Ramadhani. Tunaweza tukautumia vizuri inshallah, ukapandishwa cheo, ukarudishwa kazini, ukawekewa ulinzi wa familia yako, ulinzi wa ndoa yako, inshallah khairi. Kwa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Sisi ni asbab, ni chanzo tu, lakini musabbibul asbab, atakayezitilia nguvu sababu hizi ziwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe njoo tushirikiane kumuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakubali, atafungua mambo yenu pamoja na mambo yetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.